Okay, hiyo ni event ya huduma ya rock, lakini sasa ni time ya kuweza kusikia maneno ya falsafa, psychology na theolojia kutoka kwake Dr. Heri. Karibu sana Doctor.
Asante sana brother.
Habari ya wewe na familia yako?
Tu salama kwa neema ya Mungu na nini msalama.
Sisi tuko poa kabisa, tunamshukuru Mungu kabisa.
Bwana pewe sifa. Brother Samsi Sali.
Sisi tuko salama za masiku mengi tulionana kidogo,
Thank God. Tu salama, tunamshukuru Mungu tumeonana tena.
tuonana tena.
Angalau wewe nakuona kwenye TV.
Nini sasa wewe?
Haya bwana. Karibu Doctor.
Asante, asante brother. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Na awali ya yote tuendelea kusema poleni kwa sisi sote kwa kuondokewa na mtu muhimu sana katika historia ya nchi na taifa letu, mzee na baba yetu, Rais mstaafu Benjamin Mkapa. Tutaendelea kumwenzi na matendo yake yatakumbukwa daima. Na sisi tuliye hai siku zote tujiulize swali, uondokapo utakumbukwa na yapi? Na kumbuka tunaendelea kuongelea hilo jambo hapa kwamba hatukumbukwi kwa yale ambayo tumejifanyia, tunakumbukwa kwa yale ambayo tumetimiza na yanakuwa faida kwa wengi. Mungu alituumba tuwe kwa ajili ya wengine. Tumezaliwa sote kama zawadi, na baba yetu na mzee wetu Benjamin Mkapa alikuwa zawadi na alifanya kazi na ataendelea kuwepo kwa matendo yake aliyotekeleza. Na sote tuwe macho, ameondoka mwilini lakini yeye yupo. Mungu alituumba kwa milele, na Bwana mpumzishe salama.
Amen.
Sisi tunaendelea kwa sasa na somo tulipoachia. Tulikuwa tunaongelea intelligent sensual parallelism, uhusiano uliopo kati ya akili na hisia zetu kuu. Tulisema akili inashikiliwa na senses. Sasa senses zetu zilikuwa na basic zake. Last time nadhani kwenye YouTube kuna data, tusirudi nyuma, twende mbele tu.
Kabisa.
Tulikuwa tumeshaongelea mwili, uhusiano uliopo kati ya mwili na kisayansi inakuwaje, na ina link na element ya ardhi ya nchi, na mwili wetu huo ndio unapeleka pia touch. Leo tunakwenda hatua ya pili kuongelea fikra. Na tunapoongelea fikra tunaona maji na tunaona taste, kuonja. Are we together? Ndugu mtazamaji, kumbuka daima wakati Bwana Mungu ametuumba tuliitwa nafsi hai. Alivyotuweka ndani ya mwili tulikuwa nafsi hai. Kwa hiyo Adam na Hawa walikuwa na distance kidogo na mwili huu, walikuwa wanaanzia kwenye sekta ya fikra. Alikuwa nafsi hai, ina maana kwenye mwili alikuwa anawakilishwa na pumzi tu. Yeye ni nafsi bado. Sekta ya kwanza alikuwa na impact mkubwa, kwani kuishi kwake kulikuwa inside out, sio outside in. Sasa kwa kadri siku zilizozidi kwenda, tukatenda dhambi. Baada ya kutenda dhambi, kilichotokea ladha ikaja. Ladha tumeonja. Adam na Hawa walikula tunda wakaonja, walivyoonja wakapata taste, knowledge ya mema na mabaya, ujuzi wa mema na mabaya ukaingia. Tukaanza kuonja na kutafuta mema na mabaya. Kila unapoonja unatafuta mema na mabaya. Ndipo hapo tulipoanguka ipasavyo. Mtu yeyote aliyefaulu kisawasawa ni yule ambaye ameondoka katika level ya kutambua, kujua mema na mabaya. Anajua tu. Leo hii hakuna kanisa, hakuna msikiti, hakuna sinagogi ambapo shetani anaalikwa. Unaweza mkafanya ibada eti shetani tokaribisha mahali hapa. Je, unaendeleaje na shughuli zako? Nani alifanya hiyo? Shetani tumeshatengeneza picha ya laza. Akili yetu kwenye sekta hiyo ya kuonja maji, fikra, tuko chini mno.
Wanaofanikiwa kidogo ni wale wanaoondoka pale, aidha wakijua au hawatambui, lakini neema tu anavuka pale sekta hiyo. Unainuka kidogo tu pale tayari umesha kwenda. Mungu alikuwa na kikao cha mbinguni, shetani alikuwepo. Ayubu, napenda sana illustration yake hapo. Shetani naye alikuwepo, Mungu hajamfukuza. Akaengage kabisa conversation, peaceful conversation na shetani, akamuuliza umezula zula huko, umemwona Ayubu mtu wangu? Ugomvi au amna? Sijasema utengeneze pact na shetani, lakini inabidi uelewe ulimwengu huu unafanya kazi vipi in real time. Watu unaowaita wabaya, kuna wengine wanaoita wema. Kuna wale unaowaita wema, wengine wanaita wabaya. Maanake tatizo lipo katika sekta ya kuonja, na element inayowakilisha kuonja ni maji. Maji yanawakilisha kuonja. Ladha sisi ndio tunatengeneza. Are we together? Ili upate ladha inabidi uweke chakula mdomoni. Unapoanza kutafuna, maji maji yanayotokana na saliva, mate ndio yanapolowanisha unapata ladha sasa. Are we together? Ina maana maji yanakuja ku reveal ladha, lakini maji yenyewe hayana ladha.
Tasteless.
Yeah. Maji yenyewe hayana rangi. Maji yenyewe hayana harufu. Kwa hiyo maji yako neutral. Fikra zetu Bwana Mungu alivyotuconceive na kututengeneza, alituweka katika context. Naomba ndugu uwe makini hapo. Maisha ya watu wote dunia nzima, kama tulivyokaa hapa studio, Samuel Sesali, Brother Jimmy na mimi mwenyewe tuko ndani ya context moja. Tunatofautiana na kupishana katika concept. Kila mmoja ana conceive maisha kivyake. Ndugu mtazamaji, dunia nzima, maskini, tajiri, watu wanaoonekana wana excel na wasio excel, watu wote Mwenyezi Mungu alivyotuumba ametuweka katika context moja. Maisha, uhai, uzima ni ule ule, ila tunapishana kwa mitazamo. Msingi ni sawa kwa sote, mitazamo tofauti. Kwa hiyo tafsiri ya ladha ndio inayotuangusha, lakini element inayokuja kuleta maana katika ladha, element yenyewe haina ladha. Maji. Maji hayana ladha. Kwa hiyo fikra zetu mfumo wake ni kuakisi. Are we together? Tafsiri ya maji kifalsafa ni reflection. Maji ni sawa na kioo. Fikra zetu zinafanya kazi kwa kuakisi. Ndio maana fikra ya mtu inatembea kwa picha. Nikitaja jina unaona picha. Are we together? Ukisikia ladha unapiga picha. Mwaya akiwa anakula enshoro, hata akifumba macho anajua ni enshoro. Ana picha moja kwa moja. Ladha ile inampa picha. Kwa hiyo ukiwa unakula matembele alafu hujawahi kula matembele, utajua unakula nini.
Kama hujawahi kula matembele.
Kabla hujawahi kula matembele utajua unakula nini.
Na ukila matembele picha unapata.
Picha unapata.
Hauwezi kupata samaki.
Uwezo kupata kwa sababu kama ulishawahi kula matembele, ladha ile ndio itakuja picha. Fikra zetu zinafanya kazi kwa picha. Lakini fikra yenyewe kwa kuakisi akili yake, Mungu aliweka iwe neutral. Mwenye akili yoyote ambaye fikra yake imejaa utimamu anakuwa neutral wakati wowote. Ndio maana kisayansi ya psychology tunasema mtu huyu yuko intellectual, sio judgmental. Mind yetu, fikra yetu inakuwa na state mbili. Unaweza ukawa judgmental. Kwa hiyo mtu ambaye ni judgmental, ambaye analaumu, anatoa lawama, anahukumu vitu, ni yule ambaye anapeleka focus yake katika ladha. Lakini yule ambaye ni intellectual, focus yake haiko katika ladha. Focus yake iko katika picha aliyoweka yeye awali. Are we together? Now, Tunapishana wapi katika akili hiyo ya fikra? Tunapishana katika sekta ya kumbukumbu. Kuna kumbukumbu zilizokuwa acquired, kumbukumbu zilizoingia na kumbukumbu zilizo awali. Mwanadamu yeyote aliyezaliwa ana kumbukumbu. Walio excel katika wito wao kama Bwana Yesu, mitume na manabii wengine ambao walitambua, asilimia kubwa manabii walikuja kutambua baadaye, lakini nadra one mtu amezaliwa alafu anaelewa, ana kumbukumbu awali. Kumbukumbu awali ndio tunaita jina lingine hatma, ndio tunaita pia jina lingine kusudi. Are we together on that? Kusudi, hatma. Unapozaliwa umekusudiwa, una kusudi maalum. Unapozaliwa una kumbukumbu ambao ni main data ya kukutunza uwe na picha, perception iliyo thabiti kulingana na sababu ya wewe kuzaliwa, sababu ya wewe kuja dunia hii. Na unaweza ukaruhusu hilo tu. Kinachotuangusha ni acquired memories, kumbukumbu ambazo tumezipata dunia hii. Kwa mfano, mtoto mdogo ukimpiga, ukimtukana, ukimsema vibaya, anaweza kaumia wakati ule ule kwa attitude unaoonyesha, sio kwa maneno unayoyasema.
Attitude itaka.
Unavyomkaripia, attitude ndio inamuumiza, lakini maneno unayoyasema haelewi maana.
Ni ile attitude
Unamfokea kwa Kichaga, kwa Kisukuma, sijui Kiha, unamsofokea asikii.
kwa kabila lolote.
Yeye anaona unafanyaje sura yako, anasoma attitude yako, kwa sababu kumbukumbu zetu awali zina touch na attitude,
Attitude.
hazina touch na kauli zinazoingia ndani. Hata Bwana Yesu once alisema sio kinachoingia
Bali
bali kinachotoka ndio kinamchafua mtu. Kwa hiyo mchakato ni kutoka ndani kuja hivi.
kimtokacho mtu.
Mambo yote watu wanaokuambia hayanaga impact sana kama una uthabiti wa maisha yako. Ndugu mtazamaji, kumbuka dini ni mambo ambayo tumeacquire, tumesikia. Tulivyo hapa, hata tulivyovaa ni mambo ambayo tumesikia. Tunavyoongea hapa, tumekaa kwenye studio, ni mambo ambayo tumesikia. Leo tunatumia simu sio kwa sababu ilitoka ndani na kuja, lakini mambo ambayo yamekuwa acquired. Kumbukumbu nyingi tulizo nazo ni mambo ambayo yako acquired, ndio yanayoleta test. Utakuta huyu anasema dini yangu, huyu hapa anasema imani yangu, huyu hapa anasema ujuzi wangu. Vyeti vyote ulivyo navyo ni kumbukumbu ambazo zimetoka huku kuingia. Kwa hiyo zote ziko part of, yani ile package inayomfanya mtu awe na ladha. Kwa hiyo sio sekta ya kuboresha akili ya mtu, iwe dini, iwe elimu ya shule, iwe mambo tunaopata kwa watu wa dunia hii. Hakuna kitu ambacho kinakwenda kuboresha akili yako. Akili yako ni attitude, ndio nakaa pale kama kumbukumbu awali uliozaliwa nayo bila upendeleo. Ndio maana mtu yeyote aliyetumwa na Mungu aweza kawa na ubaguzi wa dini, aweza kawa na ubaguzi wa ngozi, aweza kawa na ubaguzi tunaita ubaguzi aina yote ile, aweze kuwa na xenophobia, aweze akakataa watu, awezi kuwa na ukabila. Mtu yeyote mwenye akili, ukiona mtu ana ukabila, maanake laza ipo, ni mgonjwa tayari katika mfumo mama wa maisha. Are we together on that? Na swali, naona kama uko kwenye mtanziko.
Endelea tu. Liko mwishoni.
Uko katika mtanziko.
Nakupata vizuri dokta, endelea tu.
Mwenye ubaguzi wa kitaaluma.
Mwenye yeyote yule, yani ubaguzi wa kitaaluma, name it.
Kitaaluma.
Mtu yeyote anayebagua analaza,
Yaani ni tatizo.
ni tatizo. Leo hii tunasema kuna maana nyingi tunaleta kwenye, tunavuruga akili kwenye sekta ya fikra. You see that? Watu wanasema unaweza ukapenda watu tofauti. Uwezo ukapenda watu tofauti, unawapendelea tofauti.
So unawapenda.
Sio unawapenda watu wote sawa. Kama unapenda unapenda sawa.
Okay?
Are we together?
Okay.
Lakini unaweza ukapendelea watu tofauti. Kuna wengine wanapendelea madevu, kuna wengine wanapendelea kipara, mwingine anapendelea shape fulani, mwingine anapendelea. Hiyo ni like.
Sio love. Watu wote unaowapenda unawapenda sawa, lakini unawapendelea tofauti. Na unapopendelea tayari tofauti, kuna ladha.
Now I understand.
Na hapo changamoto, kwa mfano, kila mtu ana ladha tofauti. Wanawake 10 wana ladha tofauti. Ukisema unachagua wanne ama watano kwa sababu ladha yao iko tofauti, na watano waliobaki wana ladha tofauti pia. Useme tu kwamba njaa yako unaona italeta majanga kwenye mitazamo mengine. Are you together on that?
I understand.
So it means tunapenda watu wote sawa, ila tunawapendelea tofauti. We like them differently.
But
Kuna mambo unaoyapendelea kwa huyo, lakini yule naye unampenda, huyu naye unampenda, ila unawapendelea tofauti, ladha ipo.
okay.
Watu wa dini wanasema tamaa, lakini sayansi
Yeah, yes.
Ladha.
Ni ladha, ni ladha.
sisi tunasema ni ladha. You see that? Ndugu mtazamaji, tuwie radhi, tunaongea kisayansi zaidi na kibinadamu.
Kisayansi.
Tuko watu, tuko katika mwili.
Kibinadamu. Eh.
Now ukitaka kusoma fikra yako uthabiti wake, weka dini pembeni, weka vyeti vyote vya chuo ulikosomea pembeni, weka maarifa yote unaoshikilia ya data iliyoingia pembeni. Sasa utaanza kuhisi memory ambayo ni awali.
Sure.
Yeah. Ndio maana Yesu alipokuja hakuwa na ubaguzi, na imeandikwa Mungu hana upendeleo. Kwa hiyo Mungu ana upendo.
Pendo.
Kinachoonekana kinachotuonyesha kwamba mbona wao wanabarikiwa na Mungu wao hawabarikiwi ni sisi na matatizo ya ladha, matatizo ya kiladha tunayotengeneza katika maisha. Ndugu mtazamaji, did you know kwamba tafsiri yako ya mema na mabaya inapishana na watu wote? Na hata sheria tulizotengeneza ni conventional. Tunatengeneza sheria kulingana na mila na desturi na mitazamo ya kwetu. Kila nchi inapishana na wenzake kitabia. Ina maana mabaya mengine mazuri kwa wengine.
Mazuri kwa
Kwa hiyo wanani wana haki? Ni tafsiri yao tu, ni ladha yao. You see that? Kwa hiyo ladha inakuja kuathiri fikra, kwani kigezo chake haswa hakina ladha. Tukisema kigezo cha mind ambayo inatengeneza namna ya kuakisi fikra, maji hayana ladha. Kwa nini tunakuwa na ladha? Kwa sababu kumbukumbu, data tunazoingiza ndizo zinazotawala. Mtoto mdogo ambaye ana miaka 2, ukiwachukua wote, tuseme miaka 2, miaka mmoja tu, mwaka mmoja na nusu, mwaka mmoja, uwakusanye watoto wote, hawatafikiria dini. Watoto wa mwaka mmoja mmoja, ukiwaweka pamoja, wanaweza waka cohabitate, yani wana connect kiurahisi kabisa. Watoto unamchukua Marekani, Mtanzania, unachukua sijui Mnyarwanda, sijui South Africa, unawaweka pamoja, wataishi kwa pamoja bila tatizo, wataanza kucheza, wanaunganika.
Unawaweka pamoja.
Watu wa nursery school, watu wa kindergarten, watoto wale ukiwaweka pamoja, attitude ndio inaweza ka default kulingana na mtoto anavyoona kwa wazazi wake, lakini kujumuika ni easy.
Ona, yes. Easy. Wana connect.
Wana connect kwa sababu hawana data nyingi ya kuwaletea ladha tofauti. Tunavyotofautiana, tunatofautiana kwa sababu ya ladha. Ndugu mtazamaji, hatutakufundisha fikra yako. Mwenyezi Mungu aliumba fikra akaweka memory ndani kama data. Sisi hapa hatutakiwi kuwa kama waganga na kama vile ilivyo leo kwamba waambie watu Mungu atafanya hiki kile pale, ni wale pale ni mapepo wachawi ndio waliozuia maisha yako. Ndugu, ondoka na imani haba ya namna hiyo. Maisha yako yanafungwa na mitazamo yako. Kama kuna mapepo, mapepo hawawezi kufanya kazi bila ladha yako kuhusika.
Ladha yako awali ambao umetengeneza ladha, utayari ulio nayo. Ukisema eti huyu hapa ameniingilia mapepo, shetani amenishika, yale yote ni ladha uliotengeneza na utayari kwa data hizo. Kwa hiyo umejizoofisha mwenyewe. Watu wangapi leo tunaweza tukasema nitachukua hatua, nitafanya? Wengi hadi dini imetuzoofisha. Viongozi wa dini tuamke. Dini inakuja baada ya mtu. Tulitekwa vibaya mno kuanzia ukoloni hadi leo, kwa sababu dunia hii anguko lake ni vigezo vitatu tu, na kama sita sita zilivyokuwepo pale Ufunuo 13, vigezo vitatu tu, na mtu ndio amesimamia hivyo vyote: dini, uchumi, siasa. 666. Na mambo yote yale yatapitia pale tu kuangusha wanadamu. Kati ya dini na mtu na Mungu kuna mtu. Are we together?
Yes.
Mungu, mtu, kisha dini.
Mtu. Yes.
Mungu, mtu, siasa.
Yes.
Mungu, mtu, uchumi.
Okay.
Ibrahimu alikuwa anakwenda kusali kanisa gani? Anaitwa baba yetu wa imani, alikuwa anakwenda kusali kanisa gani?
Amna.
Yesu mwenyewe alikwenda masinagogi mengi, hawakumkubali hata kwenye sinagogi zenyewe. Hadi alisema mwili wako ni temple.
Yes.
Alikuwa anatuelewesha tuelewe kwamba kabla ya religion, kwa sababu neno religion kwa lugha ni mazoea pia, ni sawa na mila na desturi. Religion ni desturi. Ikishakukolea yani inakuendesha wewe, uwezo kaenda.
Bas. Inakuendesha.
Kwa hiyo sisi hatupingi dini na nasisitiza tuelewe vizuri, lakini kati ya dini na Mungu kuna mtu. Dini haijakaa katikati kati ya Mungu na watu. Sasa hivi mtazamo tulio nao ni kwamba Mungu, dini, sisi. Dini ikisema ua, unaua.
It's true.
Kumbe dini inaendeshwa na mtu.
Oho.
Sasa utaingiaje kanisani bila kiongozi? Utaingiaje msikitini bila ustazi?
Kiongozi wa dini.
Kiongozi lazima awepo. Ina maana kuna mtu anayesimamia dini. Tunawakilisha dini kwa Mungu. Dini haituwakilishi kwake.
Okay.
Are we together?
Okay.
Sisi tulikuwepo, dini kaja kuzaliwa baada ya sisi kupotea, ili iwe njia ya kuturudisha kwa Mungu. Now basically leo niko makini na mimi naangalia, usiongee hata kuongea. I can see nilianza kwa muda. Record naongea. So ndugu mtazamaji, na mimi naangalia, usio na wasiwasi brother, sitakuibia.
No time naangalia hapa.
Katika maisha yetu mambo yanayotuangusha kiakili yetu kifikra ni ladha, na sio ladha awali ambayo inakaa katika kumbukumbu awali tuliozaliwa nao kama purpose ama kusudi, bali mambo tuliyoyaingiza katika tafsiri. Kwa nini ndoa inafeli leo? Kwa sababu watu wana mtazamo tofauti kuhusu ndoa. Maana ya ndoa ni tofauti na ndoa awali. Mwanamke akiingia katika ndoa, kwa mfano, ndugu mtazamaji, mwanamke anayeishi vyema katika ndoa yake ni yule ambaye kule kwa mume ndio kwao. Ndio mtazamo wa ndoa. Hapa tunatoa mfano tu uawali wa mambo.
Okay?
Mke wa Sam Sasali anaitwa Sasali. Ana jina sawa na mama yake Sasali. Ana jina sawa na baba yake Sasali na babu yake Sasali.
Yes.
Kwa hiyo mke wako ana hadhi ya mama yako.
Kwa sababu lile jina.
Yes. Kwani watoto wewe uliowazaa wana jina na baba yako. Ukiwa unaheshimu watoto wako, unaheshimu baba yako. Kwani wana jina la baba yako.
Okay.
Okay.
Are we together on that?
Okay.
Sasa leo hii utakuta mwanamke anaingia kwenye ndoa, alafu walifanya zana nzuri tu kusema send off. Mwanamke anakuwa sent off.
Anakuwa yes.
Lakini unakuwa sent off, tatizo linapotokea unapiga hesabu ya kurudi kwa wazazi wako, na wazazi wanakupokea, wanakutetea. Manake concept ya ndoa inapotea. Zamani watu sio kwamba walikuwa na maadili sana, walipona tu kwa sababu ya mazingira. Hawakuwa na data nyingi za kuwavuruga. Mtu anaolewa ametokea Moshi, anaenda kukaa kule Makania kwa mfano, hakuna gari, safari kabisa wanatembea.
Okay. Of course. Yes.
Manake anapiga hesabu, mwingine anakuja pwani, atarudije Kilimanjaro?
Yeah. Yeah.
You see that? Kwa hiyo mtu Alikuwa ana fursa ya kufikiria nyuma. Na ndio maana principle wakati wowote unapodili na ibilisi, kanuni moja ya kushikilia ni kutokuangalia nyuma. Hiyo ni principle.
Focus.
Kioo kinakuwezesha kuakisi kilicho nyuma.
Mm-hmm. Mm.
Sasa ili uwe na control ya kuakisi, inabidi uweke wewe ndio uwe mbele ya kioo, sio vilivyo nyuma.
Mm. Mm. Mm.
Wewe ukiwa
Mm.
Ndio mbele yako.
unatizama hivi tofauti na ukiwa unatizama vilivyoko nyuma.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na shetani anawaangusha kiurahisi watu ambao wanaangalia yaliyo nyuma.
Vilivyo nyuma.
Ukiangalia kumbukumbu za maisha yako ni chungu, na ndio itakutengenezea ladha tena.
Mm.
Ukiondoka katika ndoa mara tatu mara nne, ukivunja mahusiano mara tatu mara nne, ukikwaruzana na watu mara kadhaa, unabaki na kumbukumbu hizo.
Mm. Mm. Mm.
Hizo kumbukumbu sio awali, ni kumbukumbu ulizotengeneza wewe kwa mambo uliyoyaishi,
Okay.
sio hatima yako.
Mm.
Are we together?
Mm. Mm.
Ndugu mtazamaji, wabaya kwako ni tafsiri yako, wema kwako ni tafsiri yako. Elewa kabisa kwamba changamoto kubwa katika akili yetu, na leo tunaanguka kifikra, ni mitazamo.
Mm.
Leo hii mtu akiwa mnene, akiwa na tumbo, inabidi ana afya. Zamani ilikuwa ukiwa na katumbo una hela. Mitazamo inavyobadilika, akili pia inaathirika katika fikra. Kuna watu hawana amani kabisa, anakosa raha, anakula chakula hiki ili apungue, anafanya hiki, mwingine anakula chakula chochote ili anenepe. Kwa hiyo akili zetu zimekosewa. Leo baki unakumbuka, fikra yako inafanya kazi vyema ukiwa unaondokana na masuala ya ladha.
Okay.
Na ili uondoke, inabidi ukumbuke kila leo kwamba mambo yote unayoyaishi maishani mwako ni tafsiri uliojiwekea utayari.
Mm.
Sio kwamba mambo yale yalivyo yako hivyo.
Mm.
Ndio maana tunasema tuone mambo yalivyo, tunayaona tulivyo.
Mm.
Tumefika mwisho kwa leo. Una swali?
Hapana, usimruhusu kwanza hata swali.
Afadhali. Asante.
Eh. Yes, muda.
Hapa nimepata tu tafsiri ali
Umwache aongee, watu wengine wanaweza kubarikiwa hapa. Mimi nitafunga tu.
Tufunge ukurasa.
Si yeye anafunga.
Huyu akifunga atakupa nafasi ya kuendelea kuongea.
Okay.
Tafsiri.
Maana wewe huko usalama wa taifa vipi?
Tafsiri.
Ndugu, usalama wa vipindi sasa.
mambo mnavyoyaona sivyo yalivyo.
Ndugu.
Ile ni tafsiri mliokuwa nayo dhidi ya jibu, dhidi ya ile jambo.
Kwa utayari wao. Umeona utayari ulio nayo ule.
Asanteni. Asanteni.
So leo uwe makini, usiruhusu mapito yako yalete maana maishani mwako. Umepitia mambo mengi, mfadhaiko, watu walikukataa, watu walikuacha, watu walikudharau, mambo mengi, lakini kumbuka daima yale yote ndio tunayoita majaribu.
Mm.
Wengi walikataliwa kama Bwana Yesu, leo tunamwabudu.
Mm.
Makanisa yote watu Yesu, Yesu, na wengine wamevaa suti kwa sababu ya dina hilo. Mwingine ananunua magari na ndege kwa sababu ya dina lililokataliwa. Kwa hiyo wewe kama unakataliwa leo, usiwe na wasiwasi. Tafsiri gani unaleta? Rudi katika kumbukumbu zako awali.
Mm.
Na hizo kumbukumbu zinafanya kazi vyema ukielewa kwamba kuna tofauti kati ya vya kwako na wewe. Chochote ambacho ni cha kwako sio wewe. Mwili wako sio wewe. Mapito yako sio wewe. Mungu ibariki Tanzania na uongozi wetu, amani itawale na uchaguzi huo upite kwa amani na usalama wako kama ilivyo msingi ya taifa na nchi hii. Bwana ibariki Clouds Media Family, Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu.
Yeah, yes.
Ndugu mtazamaji wetu mpenzi, Mungu akubariki. We love you dearly and always will do. Thanks for your time and see you next Sunday, God willing. Thank you.
Asante kwa kumtazama dokta na asante kwa kujifunza na kuwa na utayari. Na kama utakuwa unatamani kuendelea kujifunza, subscribe kwenye akaunti yetu ya Chomoza TV. Utaweza kujifunza somo hili la akili kutoka kwa Dr. Elie. Lakini kwa sasa naomba nimlete Joel Lwaga. Nitarudi tu punde hapa kwenye Chomoza ya Clouds TV.